Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo ameifanya tunapoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzuri ya kubarikiwa. Ni wiki ya kubarikiwa. Bwana akaniambia ni wiki ya neno lake na ni wiki ya kushusha nyavu. Alikuwa akinisemesha kutoka kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 5 mstari kuanzia wa 4. Maandiko yanasema, hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitalishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Tunaona hapa ni mahali ambapo palikuwa hapana kitu kabisa wala tumaini. Kuna namna kina Simon Petro walikuwa wakishusha nyavu kwa mara usiku kucha na wasione kitu kabisa, wakateseka sana, wakateseka sana. Mahali pale pale Yesu akasema shusha nyavu, na wakasema, Bwana mkubwa, tumeshusha hapa nyavu kwa muda mrefu, lakini hatujaweza, usiku kucha hatujaweza pata chochote. Lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Ninajua kabisa ya kwamba wiki nzima iliyopita kuna mahali umehangaika na kupambana kweli kweli na hakuna kilichotokea, lakini Bwana akaniambia wiki hii tutaishi mahali pale pale, lakini kwa neno la Bwana, na tutashusha nyavu, kwa maana ya kwamba tutafanya kazi ile ile ambayo tulifanya wiki iliyopita ikufanikiwa, lakini wiki hii tutafanya kwa neno la Bwana. Tutafanya kwa neno la Bwana. Nataka mtu mmoja ashuhudie, angalia wiki itakavyokuwa, halafu utaniambia ni nini kitaendelea, kwa sababu neno la Bwana lilibadilisha hali ya mazingira ambayo yalikuwa hayana chochote. Yale mazingira yakaanza kutoa samaki, wale mazingira yakaanza kutoa baraka, na ninamwona Bwana akitufanyia mambo makubwa wiki hii. Kwa hiyo ninaomba lishike sana neno, na kwa neno hili ninalolitamka sasa hivi ukafanye jambo lile lile ambalo lilifanya wiki iliyopita, ukashushe nyavu zako kwa neno hili, na hakika yake utatoka ukiwa chombo chako kimejaa, na utawaita watu, kwa maana utafanyika baraka kwa wengine, na bado na wao watajaza, kwa sababu lipo neno litialo uzima, lipo neno linalofungua milango. Lakini wiki hii tunajiweka wakfu kwa ajili ya kulindwa na Bwana. Ni package hiyo kubwa ya kwamba tutakuwa tuna ulinzi wa Mungu aliye hai. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunamwambia Mungu, hatuna Mungu mwingine anayetulinda isipokuwa wewe. Hatuna namna nyingine ya kujisaidia sisi kama sisi, ila msaada wetu watoka kwako wewe, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, wewe unawezaviratibisha vitu vyote. Tunajiweka wakfu katika uwepo wako, tunajiweka wakfu katika nguvu zako, na tutaona uweza wa Mungu ukiendelea kutuhudumia. Tutaona uweza wa Mungu ukiendelea kutuhudumia, nasi tunajiweka wakfu katika uweza wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu uendelee kutuhudumia. Kwa hiyo tutalindwa na Bwana, haijalishi kuna dhoruba kiasi gani, haijalishi adui ameweka kitu gani, haijalishi adui amepanda mapando gani ya giza, ratiba zote za nguvu za giza zinaenda kuharibika kwa sisi kujiweka wakfu kwa Bwana. Ratiba za magonjwa adui alizoziweka hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Juu yako, juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako, hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ratiba za mauti, ratiba hizo hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Juu yako, juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako, juu ya mwenza wako, hazitafanikiwa. Ratiba zote za giza kukupa stress, kukupa msongo wa mawazo, kukunyima furaha, kukuibia amani, vyote havitafanikiwa vya giza, kwa maana Bwana anaenda kusimama na yeye. Biblia inasema mtetezi wetu yu hai, anaenda kusimama na kutupigania na kutushindia. Tutamwomba Bwana wa Yehoshafati, Mungu wa Yehoshafati aliyemwambia Bwana vita hii ni kubwa, tunaomba ukasimame. Bwana akasimama kama Mungu kwa Yehoshafati, akasema vita si yenu tena, vita ni yangu, mimi nitapigana nanyi mtakaa kimya. Bwana akaifanye wiki hii, Bwana atusaidie wiki hii tukasimame, tukakae kimya, yeye akasimame katika vita zetu zote. Kwa hiyo kuna ushindi usio wa kawaida Mungu anaenda kuachilia kwetu. Bwana anaenda kutupa neema izidio sana. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Mungu anatupigania na kutushindia dhidi ya hila zote za giza na upande wa giza, bado Mungu anayo ajenda nasi wiki ya leo. Mungu anazo baraka alizowaandalia watu wake. Ukisoma katika sala ya Bwana Yesu alipokuwa akiwafundisha mitume akasema, mnaposali salini hivi, utupe leo riziki ya kila siku. Maana yake nini? Bwana anayo riziki yetu ya kila siku. Tunajiweka wakfu kwenye hiyo riziki, kwa sababu shetani kazi yake ni kupigana na riziki ya kila siku, kupigana na baraka za kila siku, portion yetu, package yetu, shetani ndo anaopigana nayo, lakini Bwana anatushindia, na kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa wiki hii. Neema ya Bwana atatufunika nasi tutakuwa salama, hatutakuwa kwenye hofu iwayo yote. Hofu iwayo yote, chochote kinachokuogopesha kinaenda kuanguka wiki hii. Kama Bwana wangu aishivyo, ndivyo maneno haya yanavyoenda kutimia kwako. Bwana aende akayasimamishe yote, yaende akadhihirike na kusimama kwako pale unapojiweka wakfu kwa Bwana. Tumeona shuhuda mbalimbali, watu wakiponywa, watu wakilindwa, watu wakiondolewa kwenye maangamizi yao, halafu Bwana akisema nao ya kwamba ni kwa sababu ulijiweka wakfu kwa Bwana. Bwana akakusaidia wiki hii, akakusemesha wiki hii ya kwamba ni yeye aliyefanya kwa sababu umejiweka wakfu kwake. Neno wakfu kwa Bwana ni neno la kiroho, ni la ndani sana ambalo adui analielewa na huwa anatamani mtu asilielewe. Shetani anatamani mtu mmoja asilielewe. Shetani anatamani mtu mmoja achukulie jambo kirahisi, aone kama vile anaweza akaisikiliza ibada halafu asijiweke wakfu kwa Bwana. Anatamani iwe hivyo. Anatamani kama uisikilize ibada hii halafu wakati wa kutoa sadaka kujiweka wakfu usitoe. Yaani yeye ndio shetani anatamani. Anatamani kuona hakuna sadaka inayoongea kwenye ibada hii kwenye maisha yako. Anatamani kuona hivyo. Sasa tunapoenda kuyatimiza yote na kumshinda shetani, hakikisha utashika sadaka yako na ujiweke wakfu kwa Bwana. Atakusemesha mambo mengi. Shetani yuko smart kutaka kupinga usiende sawa sawa na mpango wa Mungu. Atakusemesha. Mtu mwingine atasemeshwa asitoe sadaka. Mtu mwingine alishasemeshwa asisikilize ibada hii na hajasikiliza. Wewe uliyepewa neema kusikiliza hii ibada, atakuzuia isitokee sadaka itakayopiga kelele kwenye kiti cha enzi. Hakikisha ya kwamba unaitoa sadaka yako iliyo njema kwa ajili ya kujiweka wakfu, lakini pia unaitoa sadaka iliyo bora, kwa sababu shetani pia anaweza kaona uko tayari kutoa, lakini anajua haupo tayari kutoa sadaka iliyo bora. Ile sadaka itakayobeba moyo wako, atakusemesha tu utoe sadaka ambayo hata wewe mwenyewe ni ndani ya dakika 5 ushasahau kama ulishatoa, yani haigusi moyo wako. Sasa amua kuitoa sadaka iliyo bora ili mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike, ili sadaka inene yaliyo mema. Sasa twende tukajiweke wakfu kwa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, mimi na watu wangu ninakuja kujiweka wakfu nao mbele ya uso wako katika jina la Yesu. Ukasema walibatizwa katika ile bahari ili wawe wa Musa. Mungu uliye hai, nami ninao watu ambao umenipa. Mungu uliye hai, nami nao watu nyuma yangu nao usimama kama kuhani mbele zako, na nikisema watu wangu, Mungu nawajua. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya mimi na watu wangu, tukawekwe wakfu nawe e Bwana. Tunaomba neema yako Jehova kwa ajili ya mimi na mtu wangu anayenisikia wakati huu.
Unayemjua kabla misingi ya dunia kwako. Mungu uliye hai, ninaomba neema na rehema tunapoenda kuivuka wiki hii. E Bwana, tupe ushindi katika damu yako na katika jina la Yesu. Tupe neema ya kutembea katika ushindi ulio ndani ya jina lako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu utusaidie tuweze kushinda katika kila uharibifu wa nguvu za giza. Baba, ninaomba utupe furaha na amani, na zaidi ya yote tutatweka, tutashusha nyavu mpaka vilindini. E Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako. Mahali palipopunguka, palipokosa tumaini wiki iliyopita, wiki hii pakawe na tumaini jipya. Baba, ninaomba kinyume na roho chafu zitendazo kazi. Baba, ninaomba kinyume na roho za vitisho. Baba, ninaomba kinyume na roho za hofu, wasiwasi na mashaka. Utupe wiki ya furaha, utupe wiki ya amani, utupe furaha na ushindi, asitokee adui kwa pando lolote akapenya. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako na rehema zako. Tunajiweka wakfu mimi na watu wangu, tunajiweka wakfu mimi na huyu mtoto wako anayenisikia wakati huu, tunajiweka wakfu mbele ya uso wako, kwa maana hatuna Mungu mwingine atusaidiaye ila wewe peke yako. Hatuna msaada mwingine ila wewe, Mungu wa kweli. Tunaomba e Bwana, kama ulivyosema kwa Yehoshafati kwamba vita si yetu bali ni yako, tukae kimya na upigane. Tunajiweka wakfu katika uweza wa nguvu zako na mkono wako ukawe pamoja nasi. Mungu uliye hai, asante kwa maana nguvu zako zinaenda kutembea kwa ushindi usio wa kawaida. Nasi tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana na utaenda kuiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.